Karibuni sana wafuatiliaji wa chaneli yetu. Katika video hii tunaenda kuangalia aina kuu mbili za magonjwa ambazo huwa yanawakabili sana kuku. Kwa hiyo kama mfugaji basi unapaswa ufahamu magonjwa haya ni ya aina ipi, magonjwa haya ni magonjwa gani ili uweze kukabili vizuri changamoto hiyo. Kwa hiyo kufuga kuku kibiashara huwa inategemea sana upambane na changamoto za magonjwa ya kuku katika mazingira yako. Kwa hiyo magonjwa mara nyingi hutegemea ukanda unaofugia kuku. Mfano, kuna magonjwa ambayo hushamili katika ukanda fulani kama vile mdondo au kideri, ndui ya kuku na gumboro. Magonjwa haya kama mfugaji au ukanda ambao uko wewe mfugaji, basi unapaswa kufahamu ni aina ipi ya magonjwa ambayo huwa yanashamili sana katika ukanda huu ambao wewe unaofuga. Kama nilivyoelezea hapo mwanzo, tunaenda kuangalia aina hizi za magonjwa ambayo yanawakabili sana kuku. Kwa hiyo magonjwa yamegawanyika katika makundi makuu mawili ambayo kama mfugaji basi unapaswa uyafahamu. Kundi la kwanza ni magonjwa ambayo huwa yanatibika kwa dawa. Kundi hili likihusisha magonjwa ya homa ya tumbo, mafua ya kuku na wadudu kama vile minyoo na viroboto, utitiri pamoja na chawa. Na pia kuna ugonjwa wa kuhara damu. Kwa hiyo magonjwa haya huwa yanatibika kwa dawa. Kwa hiyo hivyo, ili ufanikishe katika ufugaji wako, ya kupasa uwe tayari kwa matumizi ya dawa pale yanapohitajika. Kwa hiyo kama mfugaji unatakiwa ufahamu hilo, magonjwa ambayo huwa yanatibika kwa dawa endapo atawapata kuku wako ni pamoja na kuhara damu, homa ya tumbo, mafua ya kuku hayo, na wadudu kama vile minyoo na viroboto, utitiri pamoja na chawa. Magonjwa haya au wadudu hawa wakiwapata kuku wako, basi moja kwa moja huwa yanatibika kwa dawa. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni magonjwa ambayo yanahitaji chanjo. Na magonjwa haya kama vile mdondo au kideri, ndui ya kuku, mahepe pamoja na gumboro. Kwa magonjwa haya hayana dawa ya kutibu, zaidi hupewa dawa za kupunguza athari tu. Kwa hiyo kama mfugaji unapaswa uelewe aina hizi mbili za magonjwa ni vipi unaweza ukakabiliana nazo. Kwa hiyo kuku hasa wa chotara ama wa kisasa akiugua haitamchukua muda mrefu sana kuambukiza wengine bandani. Kwa hiyo unashauriwa kuwa na rekodi ya magonjwa yanayotokea mara kwa mara na kujiandaa kwa fedha ama madawa ili kuweza kukabiliana na changamoto za magonjwa wakati wowote kama mfugaji. Kwa hiyo jambo la msingi unalotakiwa pia kuelewa hapa ni kuwa hakikisha kila siku unatembelea au unatenga muda wa kukagua kuku wako kwa kuingia bandani na kuwatazama kama wamechangamka, kama wanakula na aina ya rangi ya kinyesi chao. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mfugaji unapaswa uvifanye, na haya aina mbili za magonjwa ni magonjwa ambayo unatakiwa uyajue ili unalitibu vipi na ili unalitibu vipi. Asante sana kwa kuangalia, karibu tena katika kipindi kijacho.